Chomoza, a hub of hope.
Yaani sio tu hawakudhania, na wao pia inabidi waulizwe walitegemea atatokea wapi. Kwa vyovyote ni kawaida ya watu wengi kushangaa pale wanapoona mtu wa hali ya chini ameinuliwa. Hata Yesu mwenyewe watu walikuwa wanajiuliza, huyu kijana si mtoto wa fundi seremala huyu? Neno jema laweza kutoka Yerusalemu? Kwa hiyo sio leo kwamba ni mara ya kwanza watu kushangaa, ni kawaida. Lakini Mungu huwa anaviinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Na Mungu huwezi kumpangia. Anaweza akafanya kitu chochote hata pasipo kutegemea kitu chochote. Yeye alisema tu na iwe mvua, ikawa mvua, na iwe mianga mikubwa, ikawa mianga mikubwa. Kwa kusema tu. Kwa hiyo sio lazima eti amuinue mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Anaweza tu akasema huyu mtu wa Mafinga ainuliwe. Basi akainuliwa. Andikwa, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Na kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya mambo, huwezi ukasema unaenda kwa Waebrania una act kama tena Myahudi. Kwa hiyo tukienda kwa Waebrania tunakuwa kama Waebrania, kufuata taratibu za pale. Kwa hiyo madamu hakuna sehemu ninayomtukana Mungu, hakuna sehemu ninayokiuka sheria za nchi, kila kitu kiko vizuri. Alafu Mungu si yupo na si anazungumza kila siku. Mimi sijawahi kuona Mungu ameniambia niache kufanya hiyo kitu. So as long as Mungu hajasema nisitishe hicho kitu, basi ni kitu chema. Alafu kwa nini kila kitu kizuri kiwe cha mataifa tu? Kwa hiyo si huku tutatakiwa dunia nzima tuwe waimba gospel tu? Hamna. Vipaji viko vingi. Hata hao hao wanaosema wanapitia peji za wachekeshaji wa kimataifa. Kwa hiyo hiki kitu nitakifanya tu, lakini Mungu kama akisema nikiache, naacha tu. Sina la pingamizi. Kwa wao wazungumze na Mungu, Mungu anipe tu taarifa, mimi nitaacha. Na hivyo vitu vipo, ni kawaida tu. Kile kitu ambacho Mungu amekitanguliza anakuwa ana makusudi yake. Na Mungu huwa anaachilia karama kama hizi kwa baadhi ya watu ili watu wengine wapate riziki katika hiyo. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu cha ajabu. Mungu ameona na fiti huko zaidi. Mbona gospel nimeanza kuimba muda mrefu, naendelea kuimba pia, japo huko sijaibuka sana, sijaonekana. Lakini as long as hapa Mungu amenipa nafasi, lazima nikae hapa hapa ni seto sasa. Kwa hiyo watu wapokee tu kitu kizuri, wafurahie hata kupitia watu waliookoka nao wanaweza wakawa maarufu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa waimbaji wa gospel wote. Hapana, lazima tuwe na wachekeshaji. Kuna muda unaacha kusoma Biblia, unaangalia hata vichekesho vya duniani vinachekesha. Nimeanza kuimba muda toka 2012 huko. 2012 niliachia video yangu ya kwanza ya gospel. Ya iko YouTube huko utaiona. Yaani ni muda mrefu niliachia, lakini haikufika mahali. Nikaendelea kuimba, nimetoa albamu nyingi sana, lakini zilikuwa hazifiki mahali popote. Unajua kuna muda unajikakamua, unajikakamua, lakini unaona mbele kuna ukuta. Na unajua Mungu anavyomuumba mtu yeyote yule, awe ameokoka au hajaokoka, huwa kuna kakitu kakwake peke yake, dunia nzima hutakaona, huwa anakaweka kwa huyo mtu. Sasa huwa inakuwa kazi kujua kakitu wako ni kapi Mungu aliweka kwa kakwangu, na kupitia hako mtu anatoboa kimaisha. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika na ucheza mpira, kumbe Mungu amewekeza kwako tu kauigizaji fulani. Unaweza ukawa unahangaika na uigizaji, kumbe Mungu amewekeza kwako karoho kakuwa mchungaji. Yaani ukigusa tu kwenye uchungaji utakula mafungu ya 10, masadaka, unabarikiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika tena na uchungaji, kumbe Mungu amekuwekea kaucheza mpira. Kwa hiyo sasa huwa inakuwa kazi kujua nini Mungu ameweka cha kwangu peke yake. Kwa hiyo mimi cha kwangu peke yangu, hata utembee popote utapata mchekeshaji wa design ya kwangu. Hata kama akiwepo, hata kuwa na toni ya kwangu, Lazima ataonekana ameiga kwake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwangu peke yangu. Kwa hiyo lazima tuendane na hivyo bwana. Hamna, Kiingereza ni kama ambavyo unaweza ukakijua Kiswahili, hata Kiingereza unaweza ukakijua tu ukiamua. Kwa hiyo sio kwamba eti ni swala la kusoma miaka 60 au ngapi, hamna. Kiingereza tu, kwani kama ulikuwa uko serious na shule, shule si wanafundisha Kiingereza? Kama ungekuwa serious huko saizi ungekuwa unajua Kiingereza vizuri kabisa. Lakini wakati wenzio wanasoma Kiingereza, wewe ulikuwa unachora makatuni nyuma ya madaftari. Ndio maana saizi wenzio tukiongea slangs vitu kama hivyo inakuwa kwako ridiculous, yani inakuwa ni ajabu kweli kweli. Kwa hiyo watu wakazane, kama ulikuwa unachezea muda wa shuleni, rudi tena darasani. Ndio maisha halisi. Kila mtu ana aina ya maisha anayoyawezea. We kwako unaweza ukawa unaona kama gari ni kitu cha muhimu, mtu mwingine kwake kuwa na ndoa tu ndo kitu cha muhimu. Kwa hiyo kila mtu inategemeana na kipi kwako ni cha muhimu. Kwa hiyo yale ni maisha ya kawaida, ile nyumba zile na kuwa location, lakini sio tu zenye neti, muda mwingine nakuwa nyumba za kawaida kabisa kama za wanadamu wengine. Kwa hiyo zote huko muda mwingi nakuwa nyumbani. Yeah, sio identity. Mi asilimia kubwa sina identity. Identity ya kwangu mimi ni mimi mwenyewe. Nikitokea tu mimi mwenyewe ni identity. Kwa hiyo miwani ni miwani ya macho. Ingekuwa ni ya fashion, si ningekuwa na change kila siku, lakini ni miwani ya macho. Ni miwani ya macho, kwa hiyo sio identity. That's why kila muda nakuwa nayo. Kwa hiyo ni miwani ya macho tu. Yeah. Watu walio ni follow kwenye page sio hawakunifollow kwa sababu wameona endorsement. Walinifollow wanataka clip za vichekesho. Kwa hiyo kwenye page yangu kitu cha muhimu sana ni zile content za vichekesho. Matangazo hata nisipopata haina shida. Lakini content hazitakiwi kukosa pale. Matangazo yakikosekana haina tatizo, watu wataendelea kuja, si wanakuta content za vichekesho zipo. Kwa hiyo matangazo ni kwa faida yangu mimi, sio kwa faida ya watazamaji wangu. Watazamaji wangu wanataka content. Ndio maana hata twende lazima pale content zisikauke.
Chomoza, a hub of hope.